Kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Président de la République du Burundi, je jure fidélité.
Rais Pierre Nkurunziza aapishwa kuiongoza Burundi kwa muhula mwingine tena kufuatia uchaguzi uliozua utata. Marekani yauomba Umoja wa Mataifa kuibana Sudan Kusini kufuatia Rais Salva Kiir kutosaini mkataba wa amani. Mapigano yanazidi kupamba moto kati ya majeshi ya serikali na kundi la PKK. BBC imeweza kuingia katika kambi hizi za PKK. Katika habari za michezo usiku huu, mtu anayekimbia kwa kasi zaidi duniani asema anasikitishwa na gumzo la matumizi ya dawa za kulevya kabla ya kuanza kwa michuano ya dunia nchini China. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London, na tuanze na habari ambazo zimetufikia sasa hivi. Zinasema Waziri Mkuu wa Ugiriki Alexis Tsipras ametangaza kuwa anajiuzulu ili aruhusu uchaguzi wa haraka ufanyike. Amesema awamu ya ngumu ya majadiliano ilikuwa ngumu na wakopeshaji wa kimataifa sasa imepita, na ana jukumu la kuruhusu taifa kutumia haki yao ya kuamua mustakabali wa makubaliano yaliyofikiwa. Habari ambayo imetufikia hivi sasa. Naam, tukiendelea na taarifa yetu kuu, Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza leo ameapishwa kuongoza Burundi kwa miaka mingine mitano kufuatia uchaguzi uliokuwa na utata, wengi wakipinga uamuzi wake wa kugombea tena kwa mara ya tatu. Mataifa yamewakilishwa na mabalozi wake. Tofauti na miaka iliyopita, hakuna kiongozi wa nchi jirani aliyehudhuria hafla hiyo. Kasim Kaira ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ilikuwa sherehe fupi na isiyo na fahari. Haikuwa na viongozi kutoka nje wala wa upinzani, na vyombo vya habari vilijulisha muda mfupi tu kabla ya kufanyika. Wengi walitarajia itakuwa tarehe 26 Agosti ambapo ndipo ilikuwa akamilishe muhula wa pili. Lakini licha ya hayo, Rais Pierre Nkurunziza ameapa kuongoza Burundi kwa muhula wa tatu ambao umekuwa na utata mwingi.
Nkurunziza, Président de la République du Burundi.
Sherehe yenyewe imefanyika kighafla, siku moja tu baada ya kamati iliyoundwa kuangalia utekelezaji wa makubaliano ya Arusha 2005 kutoa tamko kwamba Rais Pierre Nkurunziza lazima awe amejiuzulu kufikia tarehe 26 Agosti, kwani alikuwa amemaliza mihula yake miwili inayokubalika kikatiba. Rais Nkurunziza alishinda uchaguzi uliosusiwa na vyama vikubwa vya upinzani vikisema alikuwa amekiuka katiba ya nchi hiyo ya kuugombea muhula wa tatu. Alichaguliwa kwa jumla ya asilimia 61 ya kura zote. Lakini tangu uchaguzi huo na siku chache tu kabla ya uchaguzi wenyewe, mauaji kadhaa yametokea. Jana tu watu wanne waliuawa katika kitongoji cha mji mkuu Bujumbura.
Urumva je vyantangaje n'abanyagihugu baba ngaha mu micungararo yo ngaha kubona hagandagurirwa abantu ngaha mu gatondo akaba ariho haboneka ibiziga kandi begeranye, hakabura n'umuntu n'umwe yoshobora basi kumva ati harabuze inkoho, ego biragoye, muga inyuma y'amasaha nk'abiri agasohoka akaraba ikibaye kugira ashobore kubwira n'ababanyi ibiziga bikarara ngaha ata muntu n'umwe azi ko hari ikintu cabaye.
Imenistaajabisha hata wakazi wa eneo hili. Inawezekanaje watu kuuawa usiku kisha maiti zipatikane asubuhi na hakuna hata mtu aliyesikia chochote? Serikali lazima ituhakikishie usalama wetu baada ya haya, kwani hatuwezi kuendelea hivi.
Urumva biratangaje kandi birateye n'ubwoba.
Na ni siku chache tu kufuatia mauaji mengine aliyekuwa mkuu wa jeshi Kanali Bikomagu na kabla yake aliyekuwa mkuu wa idara ya ujasusi Jenerali Adolphe Nshimirimana. Maandamano mengi yalifanyika nchini Burundi kuanzia mwezi Aprili pale Rais Nkurunziza alipotangaza kuwania muhula mwingine. Zaidi ya watu 100 waliuawa katika maandamano hayo na mamia wengine kujeruhiwa. Lakini mahakama ya katiba ya nchi hiyo iliamua kwamba Bwana Nkurunziza alikuwa na haki ya kugombea. Umoja wa Mataifa, Marekani na Umoja wa Afrika wote wameshinikiza Rais Nkurunziza kuhakikisha nchi hiyo hairudi katika hali ya vurugu kama mwongo mmoja uliopita, nchi hiyo ilipojikuta katika vita vya wenyewe kwa wenyewe na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 300,000. Tayari zaidi ya 50,000 ya Warundi wameikimbia nchi hiyo tangu vurugu mpya zilipoanza. Kasim Kaira, BBC.
Naam, tulijadili swala hili sasa naungana na Ali Yusuf Mugenzi kutoka idhaa ya Maziwa Makuu ya BBC. Ali, kitu cha kwanza ambacho watu wengi watajiuliza, tuliambiwa Ataapishwa tarehe 26, lakini ameapishwa leo tarehe 20. Kitu gani kimetokea?
Lakini kwanza ieleweke, katiba ya Burundi inasema kwamba rais muhula wake uongozi unakwisha tarehe 26, by 26 ndio mwisho. Sio kusema kwamba ndio tarehe ya kuapishwa, hapana, ndio mwisho wa muhula wa kipindi chake tangu alipochaguliwa mwaka 2010,
Kwa hiyo ilikuwa inawezekana kwamba angeweza kuapishwa tarehe yoyote kabla ya tarehe 26.
tarehe yote kabla ya tarehe 26.
Lakini
Ila ni kwamba kitu kinachoonekana, nadhani swala lotaka kuniuliza kwa nini hata viongozi hawakufika, nadhani ndio swala hilo.
Ndio.
Serikali imesema kwamba wamesogeza nyuma tarehe ambayo ilikuwa imetangazwa, sio tarehe ile ambayo walikuwa wameambiwa ndio tarehe yenyewe imebadilika. Kwa hiyo kama ni tarehe 26, kama ni ngapi, lakini tarehe imebadilika.
Lakini watu wengi wakitizama wanaona kama ni kitu cha haraka haraka, kwa sababu hata baadhi ya waandishi wa habari walikuwa Burundi hawakujua kwamba shughuli hii inafanyika leo.
Hata mimi nimejua habari hizo kupitia kwenye Twitter, kitu ambacho si cha kawaida. Kwa hiyo kuna kitu bila shaka, mimi nadhani ni kutokana na sababu za kiusalama na hali ya msukosuko wa kisiasa ambayo iko nchini Burundi.
Viongozi wa mataifa ya Afrika Mashariki, nchi zinazozunguka Burundi, watajisikiaje kuona mwenzao amefanya shughuli kubwa kama hii na hakuwaalika?
Kama Burundi inasema kweli, yani taarifa iliyotolewa wao wanasema kwamba wamewaalika na wameomba radhi kwamba hawakuweza kusikilizana kwenye tarehe. Kwa hiyo mimi nachukulia kauli ya serikali ya Burundi. Kwa hiyo wamealikwa, wenyewe wakaomba radhi kwamba hawatafika. Lakini kuwa hawatafika inaonyesha kwamba hii serikali kidogo ina matatizo. Si kitu cha kawaida rais kama huyu kuapishwa, tumezoea lazima inakuwa ni sherehe kemkemu.
Kimya kimya.
Hakuna sherehe kama hizo.
Kabisa, haraka haraka kabisa. Katika hotuba yake baada ya kuapishwa amesema atahakikisha anamaliza kabisa swala la kiusalama ambalo tumesikia taarifa ya Kasim Kaira, wananchi wanalalamika kwamba wanasikia tu, wanaona tu watu wanauawa. Ataweza kufanikisha katika kipindi cha miezi miwili ambacho ameahidi?
Hicho ni kitendawili. Sio ametoa vitu vingi. Kwanza amesema kwamba uchunguzi wa majenerali waliokufa ametoa siku 7, mpaka leo haijatokea, hawajakamatwa. Kwa hiyo tusubiri tuone miezi miwili kwa kweli. Kasim, Samani Salim, sidhani ni kitu kigumu kwa nchi kama ile.
Ali Yusuf Mgezi, asante sana, mkuu wa idhaa ya maziwa makuu ya BBC akizungumza nasi kuhusiana na kuapishwa kwa rais wa Burundi Pierre Nkurunziza. Kumbuka ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Polisi nchini Thailand hawajawakuta na hatia watu wawili waliohusishwa na shambulio la bomu lililotokea Bangkok siku ya Jumatatu. Mmoja wa watu hao anayefanya kazi ya kutembeza watalii alijisalimisha polisi baada ya kuonekana kwenye kamera za CCTV. Mwingine ametambuliwa kuwa ni mtalii kutoka China ambaye tayari amekwisha ondoka Thailand, lakini mshukiwa mkuu bado hajapatikana. Imetangazwa kwamba Uingereza itafungua tena ubalozi wake mjini Tehran nchini Iran mwisho wa wiki hii. Ubalozi huo ulifungwa mwaka 2011 baada ya waandamanaji wa Iran kuvamia jengo hilo na jengo jingine la ubalozi mjini humo na kuharibu ofisi na kuiba nyaraka. Uingereza nayo ikaufunga ubalozi wa Iran hapa London na kuwafukuza mabalozi wake. Watafiti wanasema watu wanaofanya kazi saa nyingi wamo katika hatari ya kupata maradhi ya kiharusi. Kundi la watafiti kutoka chuo cha University College hapa London limetathmini takwimu kutoka kwa maelfu ya wafanyakazi na kugundua kwamba wanaofanya kazi kwa saa 55 kwa wiki au zaidi wana hatari ya kupata kiharusi. Wale wanaofanya kazi kwa saa nyingi zaidi wametakiwa kuzingatia zaidi mlo wao na msukumo wa damu. Marekani imeiomba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuiwekea Sudan Kusini vikwazo vya silaha. Ombi hili limewasilishwa siku tatu baada ya Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir kutotia saini makubaliano ya amani yanayolenga kusitisha vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Rasimu ya azimio hilo imesambazwa kwa wanachama usiku wa Jumatano na kura zinatarajiwa kupigwa hivi karibuni. Emmanuel Igunza yuko mjini Addis ambapo mazungumzo hayo yamefanyika.
Kiongozi anayeangaziwa sasa na macho ya ulimwengu. Uamuzi wake wa kukataa kutia saini mkataba Jumatatu unamaanisha amani bado haitapatikana Sudan Kusini. Jamii ya kimataifa imeelezea hatua yake hiyo ni ya kusikitisha na inayohujumu juhudi za kumaliza miezi 20 ya mapigano katika taifa changa zaidi duniani. Imewaacha wapatanishi hapa Addis Ababa wakiwa na maswali mengi, kwani wamesema Kiir alipata yote aliyokuwa akitaka katika makubaliano hayo.
It is
Haifahamiki ni kwa nini iliahirishwa.
was postponed.
Lakini hii leo ripoti zimeibuka kuwa Kiir ameahidi waziri wa masuala ya nchi za kigeni wa Marekani John Kerry kuwa atatia saini makubaliano hayo katika majuma mawili yajayo, ila anataka muda zaidi kushauriana na raia wake. Je, ni kipi kitatokea iwapo hatatia saini? Marekani tayari imewasilisha azimio kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwekea vikwazo vya kununua silaha itakayoanza kutekelezwa tarehe 6 mwezi Septemba. Pia kuna mapendekezo ya vikwazo vya kibinafsi dhidi ya watu wanaoonekana kuhujumu juhudi za amani. Ni pendekezo ambalo limeungwa mkono na kiongozi wa waasi Riek Machar iwapo Rais Salva Kiir hatawajibika kwa kutia saini.
People of South Sudan want peace.
Watu wa Sudan Kusini wanataka amani, na kama tutakuwa na mkataba mpya ambao utatiwa saini, ni wajibu wa serikali mpya.
And if there is a peace deal signed, it is the responsibility of the new government.
Hakika serikali ya mpito ndiyo itakayokuwa serikali mpya, na wajibu wake ni kutekeleza makubaliano tuliyotia saini.
And in actual fact, the transitional government will be a new government.
Jamii ya kimataifa na Muungano wa Afrika AU zinasema ziko tayari kusaidia pande zote mbili ya simu kutekeleza kikamilifu mkataba wote wa amani iwapo Rais Salva Kiir atatia saini. Lakini kuna hoja moja. Je, taifa hili litawezaje kukabiliana na migawanyiko mikubwa ya kikabila ambayo imeibuka tangu mzozo huu kuanza? Mapigano kati ya serikali na waasi yamezuka upya katika siku mbili zilizopita na kuhatarisha zaidi hatua za kupatikana kwa amani. Bila shaka hilo linafanya mustakabali wa amani kwa muhimu zaidi. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.
Baadaye kidogo katika matangazo haya, je, urembo ni ngozi nyeupe au ngozi nyeusi? Mjadala mkubwa umezuka kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na urembo na rangi ya ngozi. Tutatazama kinaganaga mjadala huo. Kumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata kupitia bbcswahili.com. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza ameapishwa rasmi kuongoza Burundi kwa miaka 5 mingine baada ya kufanyika uchaguzi uliozua utata, wengi wakipinga uamuzi wake wa kugombea muhula mwingine tena. Marekani imeliomba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuiwekea vikwazo vya silaha Sudan Kusini. Ombi hili limewasilishwa siku tatu tu baada ya rais wa Sudan Kusini Salva Kiir kushindwa kutia saini makubaliano ya amani. Mapambano kati ya PKK na serikali ya Uturuki yamezidi kupamba moto nchini humo, ambapo kumekuwa na mashambulizi zaidi ya anga huku idadi kubwa ya wanajeshi wakiuawa. Lakini kwa makuruta huwa wanajiandikisha ili kupambana na wanamgambo wanaojiita Islamic State na sio serikali ya Ankara. BBC imepata fursa ya nadra kabisa kuingia katika eneo la mafunzo ya wanawake pekee wa PKK ndani kabisa ya milima ya Kurdistan nchini Iraq. Suluma Kasim ana taarifa hiyo.
Ukimwangalia kwa ghafla, Avin ni kama msichana mwingine yoyote mwenye umri wa miaka 19, lakini yeye ni kuruta wa PKK na yuko katika mojawapo ya maeneo ya mafunzo yaliyo mlimani. Kama wanawake wengine wote walio hapa, yeye anajifunza kupigana na IS, na Avin ana sababu zaidi kuliko wengine wote hapa ya kutaka kupambana na wanamgambo hao.
Niko hapa kulipiza kisasi kwa ajili ya Sanjar na Kobani, kwa watoto na akina mama wote waliokamatwa na IS. Sitaki kilichotokea Sinjar kitokee sehemu nyingine.
Avin alizuiliwa kwa kipindi cha miezi 2 kabla ya kukimbia. Kamanda wake ametuomba tusimuulize Avin kuhusu nini kilichotokea, lakini makovu aliyonayo usoni na mikononi mwake ni ushahidi tosha.
Kwa wanamgambo wa Islamic State, wanawake lazima wafungwe ndani ya nyumba zao na kutumiliwa tu kwa maslahi ya wanaume. Wanaogopa wanawake huru na wanaojiamini.
Lakini hisia na shauku sio sababu pekee ya mafanikio PKK katika kupambana na IS. Wamepata mafunzo bora, wamejizatiti vizuri na wana nidhamu kubwa sana. Lakini mapambano dhidi ya IS sio vita pekee vilivyopiganwa na PKK. Kwa miongo mitatu wamekuwa wakipigania vita kwa uhuru wao wa Kurdi nchini Uturuki. Serikali ya Ankara inayochukulia kama ni kundi la kigaidi. Katika wiki chache zilizopita, ndege za kivita za Uturuki zimekuwa zikishambulia maeneo yao ya mlimani Na ndege zisizokuwa na rubani ndani yake hupaa angani kila wakati. Lakini wanawake hawa wako imara kabisa, hata kama kuna hatari mbele yao. Suduma Kasim, BBC.
Naam, ngozi yangu ni mujarab. Hiyo ndio mada iliyozua mjadala kuhusu rangi. Je, matangazo yote yanayochapishwa au kutangazwa na vyombo vya habari yakionyesha warembo kuwa wenye rangi nyeupe na sio weusi yanawakilisha maana ya urembo? Huu ni mjadala uliotanda hivi sasa, na unapotafuta maelezo ya ngozi mjarab kwenye tovuti, haya ndiyo utakayoyaona. Tizama.
Having an opportunity like this is necessary because
Kupewa fursa kama hii ni muhimu kwa sababu fursa nyingine hazipo. Kwa hiyo sio kujigamba kuwa sisi ni bora na nyinyi hamwezi kushiriki kwa sababu nyinyi si warembo. Hapana, ila hatusikii vya kutosha tukiambiwa kuwa sisi ni warembo, na ndio sababu ya mjadala huu.
Na mjadala huu ulianzishwa na watu waliohoji urembo kama una maana ya kuwa na ngozi nyeupe, na tangu mjadala huu uanzishwe, watu walianza kutuma picha zao kupitia mitandao ya kijamii kuonesha jinsi wanavyojivunia ngozi yao isiyo nyeupe, yaani ngozi nyeusi. Kuangalia suala hili eneo la Afrika Mashariki ambapo matumizi ya vipodozi vya kujichubua ni makubwa, tunazungumza na mwanaharakati Rose Ntongondu ambaye ana kampeni yake iitwayo I am beautiful and I know it, yani maana yake mimi ni mzuri na najijua. Rose, karibu sana. Unaposikia matamshi kama haya ya rangi nyeupe ni bora kuliko nyeusi, unajisikiaje?
Hiyo topic ni very sensitive. Juu wanawake wana rangi mingi. Kuna wale weupe, kuna wale weusi, kuna wale chocolate kama wenye tunavyowaita, na kila mwanamke ni mrembo. Na kwanza urembo huanza ndani, si kwa ngozi. Ukiamini we ni mrembo, haijalishi kitu yenye mtu anasema. So kwa I'm Beautiful and I Know It, kitu yenye tunafunza wanawake na wasichana wadogo ni kujipenda vile walivyo, na kama watatumia vipodozi wavitumie kwa njia iliyo safe.
Rose, hii dhana, hili wazo la kwamba ukiwa na ngozi nyeupe unakuwa na urembo zaidi kuliko ngozi nyeusi imetoka wapi?
Imetoka from the West. Unaona ile a lot of TV, kuna YouTube, internet ndio imeharibu kila kitu. Alafu hata wazazi, vitu zenye wanaonyesha watoto, watoto wanakuwa wakijua kama mimi si mweupe, mimi si mrembo. Unapata kama kwa campaign tunapata wanawake wengine wanakuja kwetu wanatuambia niko na mtoto wangu ako 10 years old, lakini anataka kitu yenye atapaka akuwe mweupe. Unaona, ukifikiria wewe kama mzazi, wewe kama mtu mwenye uko na watoto kama mimi, ni kitu yenye inaudhi sana na inasumbua mtu roho, cause kama wasichana wadogo watakuwa wakijua lazima wakuwe rangi fulani ndio wakuwe warembo, tutakuwa na shida. Na ndio sababu kitu moja tunajaribu kufight ni counterfeit products hizi zenye zinauzwa River Road. Tunajua zile maduka zinauza. Kwa hivyo kitu moja yenye tunajaribu kufanya ni kuongea na serikali tuone kama hizi maduka zitafungwa kwanza, na tujue kitu kingine tunajaribu kujua ni hawa watu wanatoa hizi chemical wapi na hizi vitu zinatengenezewa wapi.
Lakini kitu kwa nini hatujivunii rangi yetu sisi wenyewe?
Nadhani tena kama vile venye nimesema ni internet. Tunaona hizi advertisement za TV zenye tunaona. Ukiangalia advertisement karibu zote, wale wanawake wenye wako pale ni ngumu sana.
Lakini sisi haya matangazo Rose, matangazo yetu katika vyombo vya habari vya Kiafrika, kwa nini hatuonyeshi zaidi rangi nyeusi?
Nadhani ni client. Unaona kwa kila advertisement kuna client. Na client husema, anasema ule msichana rangi. Actually ukienda kwa ile advertisement unaambiwa tunataka msichana mrefu, mkonda, mweupe. Kwa hivyo unapata wale watu wenye wako na rangi nyeusi wamefungiwa mlango. So hiyo notion ya kuona ni kama wanawake wenye wako na rangi nyeupe ndio warembo imetoka mbali sana na imekuwa ni disease actually. Ni ngumu sana kuimaliza. Tumejaribu na tutaendelea kujaribu. Ni ngumu sana because hata wanawake wenyewe, juu kama mimi kazi yenye nafanya mimi ni makeup artist, unaona, na deal na vipodozi, wanawake wanakuja na wapea ile advice, lakini unapata 50% ya wanawake wenye wanakuja wanataka uwarembeshe, wanataka actually ubadilishe sura yao akae kama mtu mwingine.
Naam. Ndio.
Mwingine atakuja atakwambia nipake makeup nikae kama Beyonce.
Haya, asante sana Rose.
Ukishampaka
Rose, nashukuru sana. Najua ni mjadala mrefu sana na kama mtazamaji unafuatilia basi unaweza kuendeleza mjadala huu kupitia ukurasa wangu wa Facebook. Rose Ntongondo, asante sana kuzungumza nasi. Najua hili jambo hatutalimaliza tukiendelea kuzungumza hivi sasa. Asante sana kuzungumza nasi kutoka studio zetu za Nairobi. Kumbuka baadaye kidogo nitakaporejea nitakuletea habari za michezo ikiwemo jinsi timu ya taifa ya cricket ya wanawake nchini Tanzania ilivyosusia michuano ya kirafiki ya kimataifa. Nitakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na sasa ni habari za michezo. Mwanariadha kutoka Jamaica Usain Bolt anasema ni jambo la kusikitisha kuona swala la matumizi ya dawa za kuongeza nguvu likizungumzwa zaidi kabla ya michuano ya dunia ya riadha kuanza. Bolt huyu amekuwa akizungumza na vyombo vya habari mbalimbali wakati akijiandaa kukimbia tena kwenye uwanja ujulikanao kama Kiota cha Ndege mjini Beijing. Ni kwenye uwanja huo alivunja rekodi tatu za dunia na kushinda medali tatu za dhahabu katika michuano ya Olimpiki mwaka 2008. Na wiki kadhaa zilizopita mazungumzo yamekuwa kuhusu matumizi ya dawa za kuongeza nguvu. Kwa kawaida Bolt hupenda kufanya utani na mzaha, lakini hakuwa hivyo katika mkutano huu.
It's really taken center stage, really.
Imekuwa ni gumzo kwa kweli. Kwa wiki mbili hivi zilizopita nimekuwa nikisikia dawa, dawa, dawa za kuongeza nguvu.
All I've been hearing over the past couple of weeks is just doping, doping, doping. All the questions, the majority of the questions are about doping also.
Masuala mengi yanayoulizwa ni kuhusu dawa za kuongeza nguvu. Kwa kweli inasikitisha, hasa kabla ya kuanza michuano hii ya dunia.
So definitely it's sad that's this at the forefront of a world championship and not about the competition that's coming up ahead.
Mazungumzo ni hayo tu badala ya kuhusu michuano yenyewe.
So for me, it's sad, but I can't do anything about it because you're the one writing about it.
Inasikitisha, lakini mimi siwezi kufanya chochote kwa sababu nyinyi ndio mnaandika kuhusu jambo hilo.
So I can't really do anything.
Siwezi kufanya lolote.
Usain Bolt huyo. Timu ya taifa ya Tanzania ya kriketi upande wa wanawake imesusia kushiriki michuano ya kirafiki ya kimataifa kutokana na mzozo wa malipo. Nigeria na India zinashiriki michuano hiyo inayofanyika Dar es Salaam. Hata hivyo, michuano imeendelea baada ya chama cha kriketi kutafuta wachezaji wengine. Tulanana Bohela anaarifu kutoka Dar es Salaam.
Hiki ni kikosi kipya cha timu ya Tanzania hapa kikipambana na Nigeria. Mchezo huu wa kriketi sio mchezo ambao unafahamika na Watanzania wengi, lakini juhudi zinafanyika ili kukuza mchezo huu. Hata hivyo, juhudi hizo zinakutana na changamoto kama vile uduni wa vifaa. Katika hali ya kutatanisha, kikosi cha kwanza cha Tanzania kilichokuwa kikishiriki mchezo huu kimegoma kuteremka dimbani kwa madai ya kutolipa posho zao zinazostahili.
Hela ambayo tunayopewa haikizi. Kwa hiyo tukaambiwa kutakuwa na kikao, kweli tukaitwa watu tukakaa, katika makubaliano yetu ikawa hela imezidi zaidi. Lakini cha ajabu siku ya mwisho ambayo tunafika tunakuja kuambiwa hela yani imeshuka, niko chini zaidi ya vile ambavyo wao walikuwa wanahitaji na sisi ambavyo tulivyokuwa tumekaa.
Chama cha mchezo huu kimesema kinashughulikia swala lao kupitia kamati ya nidhamu.
Kwa wachezaji, kwa watu wa nje, kwa nini, namna gani imetokea, na hata wao watahojiwa, na baadaye ndio uamuzi utatoka na watapata fursa pia kujieleza wao pia.
Uwanjani, Nigeria imeibuka na ushindi wa mikimbio 54 na wiketi 4. Na licha ya mvutano ulichojitokeza hapa, wageni wamefurahi kupata fursa ya kushiriki.
Tumefurahi kuwa hapa kwa mara ya kwanza. Ni nafasi zaidi kwa wasichana wetu kuendelea kucheza kriketi nyumbani Nigeria. Nimefurahia sana michuano hii inayoendelea Tanzania.
Kikosi hiki kipya cha Tanzania kitajitupa uwanjani tena siku ya Jumamosi kupambana na India. Kwa sasa wachezaji hawa wanaelekeza nguvu zao kwenye michezo inayofuatia. Tulanana Bohela, BBC, Dar es Salaam.
Namna mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.